Mwaka 2024 ulikuwa na matukio makubwa ya kisiasa, kijamii na kiuchumi nchini Tanzania. Uchaguzi wa serikali za mitaa ulifanyika na vyama vya upinzani vilikumbwa na changamoto kubwa za kiusalama, huku Tundu Lissu akijitokeza kuishtaki kampuni ya Tigo kwa madai ya kuhusika na jaribio la kumuua. Maandamano ya Chadema yaliharibiwa na vyombo vya usalama na matukio ya utekaji nyara na mauaji ya wanasiasa yaliendelea kutia wasiwasi. Aidha, treni ya mwendokasi ilizinduliwa rasmi na taifa lilipokea kwa huzuni vifo vya viongozi wakuu kama Rais Ali Hassan Mwinyi na Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa. Lakini pia mvua za El Nino zilisababisha maafa makubwa hasa kwa familia zilizokumbwa na mafuriko. Na huu ni mkusanyiko wa baadhi ya yaliyotokea mwaka 2024. Uchaguzi wa serikali za mitaa ulifanyika mnamo tarehe 24 Novemba mwaka 2024 ambapo wananchi walijitokeza kuchagua viongozi wa vijiji, kata na miji. Takwimu kutoka Tume ya Uchaguzi ya Tanzania NEC inaonyesha kuwa zaidi ya milioni 16 ya wapiga kura walijiandikisha na zaidi ya asilimia 70 ya wapiga kura walishiriki katika uchaguzi huu. Hata hivyo, uchaguzi huu ulijikita katika mvutano mkubwa ambapo vyama vya upinzani vililalamikia ukiukwaji wa haki za uchaguzi, huku CCM ikionekana kushinda katika maeneo mengi. Ukiachilia mbali hilo, mbunge wa zamani wa Singida Mashariki Tundu Lissu alitangaza kuwa atawasilisha kesi dhidi ya kampuni ya mawasiliano ya Tigo akidai kuwa kampuni hiyo ilihusika na jaribio la kumuua mwaka 2017. Lissu alidai kuwa alifuatiliwa na kampuni hiyo kwa njia ya mtandao na kwamba taarifa zake zilikuwa zikitumika katika njama ya kumshambulia kwa risasi. Kampuni ya Tigo ilikanusha madai haya na kesi hiyo bado inaendelea katika mahakama. Takwimu za vyombo vya habari zinaonyesha kuwa kesi hii imevutia umakini mkubwa na inaweza kuwa na athari kubwa katika masuala ya haki za kiraia nchini Tanzania. Tuweke kando hilo, mwaka huu pia ulitawala mijadala ya kisiasa ambayo baadhi ya wachambuzi waliona kama sehemu ya kupima uhimilivu wa Rais Samia kisiasa dhidi ya wapinzani. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweka misimamo yake kwa kuitisha maandamano katika sehemu mbalimbali za mikoa ya Tanzania. Walianza kufungua dimba la maandamano hayo Januari 23 mwaka 2024 katika jiji la Dar es Salaam. Maandamano ambayo yalikwenda vizuri yakiwa na ulinzi wa jeshi la polisi bila vikwazo vyovyote. Kisha yakafata katika jiji la Mwanza, Mbeya na Arusha. Huko kote mambo yalikuwa murwa. Maandamano haya kimsingi yalikuwa yanapinga miswada tata iliyopelekwa bungeni, lakini pia uwito wa kupatikana kwa katiba mpya nchini. Lakini kitumbua kiliingia mchanga pindi tu walipotangaza maandamano mengine ya amani mnamo mwezi Septemba yalikuwa na lengo la kuishinikiza serikali kuwarudisha ama kutoa taarifa za wapi walipo wananchi na wanachama wao waliotekwa katika mazingira tata, huku jeshi la polisi likishutumiwa kuhusika na utekaji huo. Maandamano yalipangwa na chama cha Chadema mwishoni mwa mwaka 2024 yalizuiwa na vyombo vya usalama. Polisi walikataza maandamano hayo kwa kusema kwamba yalikuwa hayana kibali cha kisheria na kwamba yangeweza kuhatarisha usalama wa taifa. Watu kadhaa walishikiliwa na polisi kwenye maandamano hayo. Si hayo tu, matukio ya utekaji nyara mpaka mwaka unaisha yameendelea kutikisa nchi na dunia kwa ujumla. Matukio ya utekwaji nyara na mauaji ya wanasiasa yaliongezeka mwaka 2024. Wanasiasa wa upinzani walikuwa wahanga wa matukio hayo, na taarifa zinaeleza kuwa zaidi ya watu 15 walitekwa nyara na kisha kuachiliwa. Baadhi yao walikufa katika mazingira ya kutatanisha, na matukio haya yalihusishwa na hali ya kisiasa inayochafua nchi. Takwimu kutoka kwa vyombo vya usalama zinaonyesha kuwa watu 4 walifariki kutokana na matukio haya, huku wengi wao wakiwa ni wanasiasa wa vyama vya upinzani. Mwaka huu pia ulikumbwa na wimbi la vifo vya viongozi mashuhuri. Februari 29 mwaka 2024, Rais wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi Alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 98. Mwinyi aliongoza nchi hiyo kwa miaka 10 kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1995 na alikubalika kwa juhudi zake katika kuimarisha uchumi na kuanzisha mchakato wa mageuzi ya kisiasa. Watu kutoka ndani na nje walituma salamu za rambirambi kufuatia msiba huo mzito, na viongozi mashuhuri waliweza kuhudhuria mazishi yake yaliyofanyika huko visiwani Zanzibar. Mwezi huo huo, waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa alifariki dunia akiwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyoko jijini Dar es Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu. Lowassa alikuwa mmoja wa viongozi muhimu wa kisiasa nchini Tanzania na alihudumu kama waziri mkuu kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2008. Mwaka huu unaweza ukauita ni mwaka wa majanga. Mvua kubwa za El Nino zilizoambatana na mafuriko zilisababisha maafa makubwa katika mikoa ya kusini na magharibi mwa Tanzania. Wengine waliyahama makazi yao kwa muda kufuatia uharibifu uliotokea kwenye makazi yao. Matukio haya ya mwaka 2024 yanatoa picha ya hali ya kisiasa, kijamii na kiuchumi nchini Tanzania, ambapo mabadiliko makubwa katika utawala, usalama na miundombinu yalijitokeza. Vile vile, matukio haya yamejenga majadiliano kuhusu haki za kiraia, maendeleo ya uchumi na usalama wa jamii. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.